Gilly Bonny Online TV.
Jana kulikuwa na mchezo kati ya juzi kulikuwa na mchezo kati ya Simba dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo ambao Simba ameshinda goli 1-0 licha kwa ametengeneza nafasi nyingi sana. Tuko na Saleh Jembe atazungumza kile alichokiona kwenye mchezo huu. Boss, mambo
Mambo poa kabisa, vipi?
fresh kwema?
Alhamdulillah, shwari.
Ah, shukuru Mungu.
Lete maneno.
Tumeona mchezo mkubwa barani Afrika, bingwa mtetezi akikubali kufungwa goli 1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwako ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Ulikuwa mchezo mzuri kwa sababu kwa mara nyingine tena tumeiona Simba ikiwa imerudi kwenye kiwango chake. Ukiachana na ile mechi ya Horoya, lakini Simba kwa mara nyingine wakiwa wamerudi kwenye kiwango, unaona wanacheza na mabingwa watetezi wa Champions League, lakini wakiwa na nafasi ya kushinda. Tena umeona Simba walikuwa na nafasi ya kushinda zaidi ya bao moja. Jambo ambalo nafikiri ni faraja kwa Watanzania kwa sababu kumfunga bingwa wa Afrika sio jambo dogo na kuifunga timu ya Morocco pia sio jambo dogo. Kwa waliobahatika kufika Morocco au ambao wanasoma kwenye mitandao ya kijamii namna Morocco walivyowekeza kwenye mpira ukianzia kwenye clubs, hata kwenye timu za taifa, wako kwenye hatua kubwa sana ukilinganisha na sisi. Saa zingine hata kuifunga tu timu ya Morocco wakati mwingine unaweza ukasema kama sio jambo zuri, umeshaelewa kwa jinsi walivyowekeza wao, lakini Simba na wenyewe wanaonyesha walikuwa wamejiandaa. Tumeiona ile Simba ambayo tulikuwa tukiililia kwa siku nyingi sana. Wachezaji ambao tulikuwa tukiwasema wafanye vizuri sasa hivi wameanza kufanya vizuri. Wachezaji ambao walikuwa hawajitumi tumeanza kuona wanajituma. Kwa hiyo Simba wameshinda kwa wakati mwafaka, ingawa mimi nafikiri kulikuwa kuna nafasi ya kushinda mabao mengi zaidi ili kujiwekea nafasi nzuri kwa ajili ya mechi inayofuatia.
Wale ambao wanasema kwamba Wydad walikuja kutafuta sare na hawajafungua valve kwa 100%, kama wangefungua huenda tungekiona kile kilichotokea kwa Raja Casablanca.
Hamna hayo mambo. Unajua mpira wa Tanzania umebadilika sasa hivi. Timu za Tanzania zinaweza kushinda nyumbani na ugenini. Timu za Tanzania sio zile tena ambazo kila mechi wakienda wanafungwa 6-7. Au timu ya Tanzania sio zile zikienda ugenini unaona hawawezi kucheza, wamekaa wamepaki basi moja kwa moja. Wanaweza wakashambulia hata kama watapoteza mechi, lakini unaona timu ya Tanzania imecheza. Kwa hiyo hayo mambo kwanza yalishapitwa na wakati. Mfano ukiangalia msimu huu kwenye Champions League, Simba ameshinda ugenini dhidi ya Vipers. Yanga ameshinda ugenini dhidi ya Mazembe, sasa hivi tena ameshinda ugenini dhidi ya Rivers. Mpira wa Tanzania umebadilika, nafikiri bado watu wanauongelea kimazoea tu. Hizo valve wanazotaka kuzifungua, waende wakazifungue, Simba ndio watawafungulia. Hakuna haja ya kuwa na uoga tena. Ni kwamba wanakwenda kucheza na unakubali unacheza na timu bora. Kama hawa ni mabingwa wa Afrika, hapa walistahili kupoteza hata bao 3. Simba mimi niseme labda pamoja na kwamba tunawapongeza wamekuwa na tatizo moja. Ni timu ambayo ikizipata nafasi, yani kama wanajiji kuna ule msemo ameelekea Kibra, si ndio? Hawachinji. Yaani kama timu fulani hivi inashindwa kufanya kile ambacho kinastahili kwa wakati. Kwa sababu kama ilikuwa wanastahili kushinda bao 3 hapa na zilikuwa zinawezekana na nafasi zilipatikana. Lakini zile nafasi zinatengenezwa, Simba wana tatizo toka misimu mitatu au minne iliyopita kuzitumia nafasi zile wanazozipata kwa uhakika zaidi. Sasa hii pia limekuwa ni jambo ambalo pia wanatakiwa walifanyie kazi. Kwenye Champions League haupati nafasi nyingi sana. Sasa hivi wanakwenda kucheza Casablanca. Umeangalia kwa kiwango cha Raja. Unajua Raja kilichokuwa kinawasumbua Simba ni spidi. Raja wana spidi kubwa. Raja wana spidi hata kuliko Wydad. Na hata Wydad wakicheza na Raja unaiona kwa sababu timu yao wao hata age average unaona kabisa ni 20s, si ndio? Lakini kwenye kikosi cha Wydad wao spidi sio kama ile ya Raja. Kwa hiyo ni spidi ambayo Simba wanaweza kupambana nayo, na mimi ninaamini hata kule wanaweza kupambana. Sisemi Simba kule watakwenda kuwa kubwa kuliko Wydad. Wanachotakiwa kwanza kuheshimu Wydad ni nani kama ambavyo wamefanya hapa, lakini kuhakikisha wanacheza wakiwa na nia ya kushinda. Wana rekodi ya kumtoa bingwa wa Afrika kama leo wanavyocheza na Wydad. Walifungwa 1-0 hapa, wale mabingwa wa Afrika kwa maana ya Zamalek, wakaenda Simba wakafungwa 1-0 kule, wakaenda kwenye penalty. Mimi ninaamini kabisa Simba wana nafasi na wanaweza kufanya vizuri. Mambo yale ya kutishana yameshapita. Inategemea na wewe unajiandaa vipi, umejipanga namna gani. Kwa hiyo tuseme hivi, Simba wana mchezo mgumu sana, lakini watakapojipanga vizuri ndio wanajiwekea mazingira ya kufanya vizuri zaidi.
Wydad inaonekana ni timu hatari inapocheza kwenye uwanja wake wa nyumbani. Hivi ilitokea alifunga dhidi ya Vipers akamfunga goli 6, tunaona akashafunga timu kibao pale ikiwemo Horoya yenyewe ilishafunga pia goli 6 katika uwanja wa Wydad. Watu wengi wanaamini kama Simba imetoka kwa sababu namna ya goli lao moja wanaweza kulimaintain kuhakikisha kwamba hawafungwi mengi, ama ni namna ambavyo wanatakiwa kucheza kwa staili gani.
Mimi na kitu kimoja nataka niwaulize wote wanaosema hivyo, unaweza kuwajibia. Wakiwa kule, si ndio mfano Horoya. Horoya alimfunga Alimfunga Simba, alimfunga Wydad bao 2-1.
Rivers
No, Rivers, si ndio? Alimfunga bao 2-1. Alafu kule akafungwa 6-0.
6-0.
Kwa wewe unaamini kiwango cha Simba ni cha Rivers?
Hapana.
Mimi naamini Simba ni timu bora kuliko Rivers. Sio timu ya kuilinganisha na Simba. Rivers ambayo imeshindwa kufika hatua waliopo Simba sasa hivi. Unapozungumzia Simba inacheza na Wydad, wanacheza kwenye hatua ya robo finali, hatua ambayo Rivers wameshindwa kufika, si ndio? Lakini sasa hivi Simba na Wydad hawachezi hatua ya makundi. Before wakati wanaenda kuwafunga 2-1 Wydad ilikuwa ni hatua gani? Hata makundi silikuwa bado kuingia makundi.
Qualify kuingia makundi, kuingia group stage.
Sasa unazungumziaje timu ambayo ilishindwa hata kuingia makundi na timu ambayo iko kwenye makundi? Simba wana ugumu, wanakwenda kucheza na timu za Morocco. Unajua kwa timu za Misri Simba wamekuwa wakifanya vizuri. Timu za Morocco nafikiri bado Simba hawajazipatia jibu. Wanaweza kwenda kupata jibu na Wydad. Na katika kitu ambacho kinatakiwa, kama na wachezaji wa Simba watakwenda na hofu kwamba eti tutafungwa na Wydad, basi wasisafiri. Lakini mimi ninaamini kabisa Simba watakwenda kufanya vizuri. Wamepata bahati moja. Walifungwa ndani nje na Raja. Si umeshaelewa? Maana yake wana mafunzo kutoka kwa Raja wa nyumbani. Wamerekebisha, wamekuja kuifunga Wydad ambao ni timu kubwa kwa kule kuliko Raja. Wameifunga 1-0 hapa. Sasa wanakwenda kucheza kule. Mimi ninaamini wana mafunzo ya kufungwa tena kule na Raja. Na wakati wanafungwa kule na Raja walipata bao moja. Na ukumbuke kitu kimoja, Wydad wamemaliza hatua ya makundi wakiwa wamefungwa bao moja tu. Lakini Simba leo wamekuja kuwa timu ya kwanza kuwafunga. Na nafikiri kwenye Champions League kwa maana ya hatua hii kuanzia makundi kuja huku ndio mchezo pekee wamepoteza. Waliowafunga ni nani? Ni Simba. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Simba wana nafasi ya kurekebisha walioyafanya. Tena ni vizuri sana kwa sababu wao wanaamini watafungua valve, si ndio? Simba wapite katikati ya zile valve wafanye kazi yao vizuri. Kwa hiyo mimi bado ninaamini Simba wana nafasi kwa sababu kwanza wamezicheza dakika 45 za pili. Ni sasa uniambie hivi, mtu ameongoza dakika 45. Alafu unasema ukaongoza dakika 45, ngoja wale wakitoka vyumbani watafungua valve, lazima atafungwa. Kuna mpira wa namna hiyo? Mpira wa Afrika umeshabadilika. Simba waende wakapambane. Kiukweli tukisemea kwenye kiwango, wale mabwana kwa maana ya kiwango ni bora kuliko sisi. Na hata ukiangalia kwenye rank za Simba na walipo, nafikiri Simba ni watano kwa sasa au wa sita
Viwango Afrika.
kwa viwango, kwa maana ya timu ambazo zimeingia sasa hivi kwa hatua hii. Kwa hiyo Wydad ni timu ambayo iko juu kabisa, kwa sababu kihaki inatakiwa iwe nafasi ya kwanza, because this is the yes, kwa sababu hawa ndio defending champions, wao ndio wanatakiwa kuwa kwenye nafasi ya kwanza. Lakini inawezekana kabisa kwa sababu Simba walivyowatoa Zamalek walikuwa ndio timu bora Afrika, walikuwa wametawazwa kuwa timu bora Afrika na walikuwa mabingwa wa Afrika. Kwa hiyo hakuna kinachoshindikana.
Mimi kwangu ambacho nataka tupate mawaidha kutoka kwako, Simba kwenye group stage imeonekana ni timu ambayo haina shida kwenye kumiliki mchezo kama ambavyo Yanga alivyo kwa kipindi hichi. Kwenye ball position amezidiwa na Raja Casablanca alivyokwenda ugenini. Ndio mechi pekee ambayo labda Simba alikuwa kidogo chini kwa asilimia kumiliki mchezo. Manake Simba inaweza kuchukua mchezo kwa kwenye miguu yake. Simba umezungumza hizi kuimaliza mechi. Ni dawa gani ambao Robertinho kama ataibonyeza hicho kitufe, Simba wanaweza kwenda kupata dawa ya kuimaliza mechi katika uwanja wa ugenini na kuweka historia ya kuikanyaga ardhi tukufu ya nusu fainali?
Accuracy, uhakika wa jambo unalolifanya, shabaha ya kitu unachokilenga, ndio Simba wanatakiwa wakifanye vile. Unajua mfano mzuri unaweza ukasema kwenye ndondi kwa mashabiki, kwa sababu ndio mchezo wa pili kwa ukubwa baada ya soka. Ukiwa una mtu anarusha ngumi nyingi anakosa, fanya katika pambano labda raundi mbili, karusha ngumi 20 amepiga ngumi 5, na mwingine karusha ngumi 6 kapiga ngumi 4. Hatari ni yupi hapa? Exactly. Sasa Simba ndio wanachotakiwa hivyo, katika nafasi tatu basi watumie mbili au moja, sababu Simba anaweza kupata nafasi tatu zote wakakosa. Na haya makosa sio nasemea kwenye mechi na Wydad, lakini tukurudisha labda kwenye mechi ile ya watani. Nafasi walizozitengeneza ni ngapi? Hawakuzifanyia kazi kama inavyotakiwa. Huenda wangeshinda ile mechi bao 4 au zaidi, si ndio? Kwa maana yake nyumbani hiyo wana hilo tatizo, wakienda kwenye kimataifa wana hilo tatizo. Kama mnakumbuka ugumu wa Simba kwenye hatua makundi ulikuja kutokana na kutofanya vizuri katika mechi mbili za mwanzo. Lakini mechi ambayo ilitengeneza athari ni ile ya ugenini walicheza na Horoya. Walipata nafasi ngapi Simba? Hawakuzitumia hata moja kuweza kupatia bao hata ingetengeneza sare au wangeweza hata kushinda. Kwa hiyo jambo nafikiri wanatakiwa walifanyie kazi, na hii ni kazi ya kocha anapokuwa amekaa kule, Aangalie kwa sababu wana ma video analyst. Sasa sijui kwa nini hili halifanyii kazi na limekuwa likijirudia sana. Kwa sababu siku ya mwisho kwenye Champions League utajikuta unakaa na ball possession, watu wanaondoka na ushindi. Sasa possession, hakuna tuzo ya possession kwenye Champions League. Hakuna mtu anapewa possession ukasema kwamba bana possession imemsaidia kuwa timu bora ya Afrika. Badala yake ni ushindi ndio muhimu ambao ndio unautaka, si ndio? Kwa hiyo Simba hili lazima walifanyie kazi. Possession is good kwa sababu inakusaidia kujilinda mwenyewe, kwa sababu siku hizi defending pia unapokuwa na mpira muda mwingi ndio unaweza kujilinda vizuri kuliko kumwachia mtu mpira afu ujilinde. Inaweza ikakusaidia wakati unashambulia, wakati upanga mashambulizi. Lakini kama na yenyewe outcome yake inakuwa ni zero, haina faida.
Mo Dewji wa baada ya ushindi alizungumza pale na waandishi habari kwamba mlima bado ni mkubwa sana kuitafuta hatua nusu finali, kitu ambacho mashabiki wa Simba wengine wakaanza sasa kama mwenyewe anayetoa hela anasema mlima ni mkubwa, inakuwaje sisi ambao tunaenda kushangilia, wengine washakata tamaa kuona tumeshawafunga hapa kule, baada ya kitutoa fresh.
Kibongo bongo watu wengi sana wanapenda kudanganywa. Hata mimi hapa tunaongea ningewaambia Simba ni hatari, wanaenda kuifunga Wydad 6. Nafikiri labda wangeona ni sawa sawa zaidi. Lakini alichosema Mo Dewji ni ukweli. Amesema mlima bado ni mkubwa sana. Kwa nini bado ni mkubwa sana? Wameshinda tena, akazungumza akasema kwa sababu margin ni ndogo sana. Labda inawezekana neno pia labda liwachanganya watu. Margin ni kiwango. Kwamba bao ni moja tu, kwa hiyo margin ni ndogo, lakini ingekuwa tatu at least margin ni kubwa. Unaingia kwenye mechi umekaza dakika 45. Baada ya dakika 45 za mwisho umefungwa bao hili moja. So unaweza ukakaza ukahakikisha bana bora wafunge la pili lakini wasifunge la tatu. Lakini ukiingia kipindi cha kwanza Wydad umekufunga bao moja, tayari unaanza kuingia kwenye pressure kwa sababu wataongeza la pili na la tatu. Kwa hiyo labda ujilindeje au ufanye nini, au na wewe uwezeje kufunga ikiwezekana. Kama mfano mimi ungeniambia Simba kama wataweza wakiingia wakiweza kuwagusa Raja nani Wydad wakafunga bao la kwanza, mimi nafikiri wao ndio watawapa wakati mgumu sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.